Wazazi wametakiwa kufuatilia mienendo ya watoto wao ili kuwalinda dhidi ya vitendo vya udhalilishaji. Hayo yameelezwa na Mkutubu Bodi ya Huduma za Maktaba Zanzibar, ndugu Ramadhan Said Yusuf, wakati wa mahafali ya sita ya skuli ya Assalam International School huko Kizimkazi, mkoa wa Kusini Unguja. Amesema ni vyema wazazi kuwapeleka watoto wao katika mazingira salama ambayo yataweza kuwakinga na vitendo vya udhalilishaji.
Tukisema jogoo ni jamaa zetu, paka wanasema ni majirani zetu. Haina maana kwamba paka ni paka, eh? Kimantiki ya kwamba sasa Zanzibar imekumbwa na vitendo vya udhalilishaji, na tathmini na tafiti zinaonyesha kwamba wanaohusika kufanya udhalilishaji ni watu wa karibu kuliko wale watu wa nje, ikiwa na maana hapa bila shaka skuli itafungwa. Hapa itapofungwa, wazazi tunajinadi ya kwamba tupata muda kuwapeleka watoto wetu kwenda kupumzika kwa jamaa zetu. Hivyo tunaomba na tunakumbushana kupeleka watoto wetu sehemu ambayo tunaiamini kwamba hao wazazi hao wako vizuri, hawawezi kufanya vitendo vizima vya udhalilishaji. Ningelipenda kukumbusha kwamba iletiwa drama ambayo ipo katika mazingira ya hospitali, lakini watu wametoa taaluma pale. Tunafahamu kwamba mtoto au mtu yoyote akipata matatizo na akapelekwa hospitali akalazwa, yani hicho kitu kinaitwa ni automatic, wewe una stop learning, maana yake unasimama kwa kusoma. Tumeelewana eh? Utakuta watoto wanalazwa ndani ya muda wa miezi 3 wako hospitali, lakini hawa hawaendi skuli wala hawaendi wapi? Hawaendi chuoni. Sasa je, tunafanya nini watoto kama hawa? Na ndio maana basi mkurugenzi wa bodi ya huduma za maktaba pamoja na wafanyakazi wake walianzisha program maalum ambayo inaitwa Mobile Library. Mobile Library ambayo inakwenda kutoa huduma zake za usomaji mpaka mahospitalini, pia na nyumba za kulea watoto yatima. Hii ni ishara kwamba jukumu la usomaji ni jukumu la bodi ya huduma za maktaba. Utamaduni wa usomaji umeanguka, lakini sasa kwa kasi unafanya nini? Unainuka na unafanya kazi ipasavyo. Tujipongeze kwa hilo, na pia tujipongeze kwamba sasa Zanzibar mfumo wa elimu ule wa zamani umeondoka na mfumo uliokuwepo sasa ni mfumo mzuri na rasmi wenye kuonyesha vipaji, nguvu na hata mshikamano wa walimu kwa lengo la kumuunga mkono rais wetu Mheshimiwa Dr. Ali Hussein Mwinyi.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa skuli hiyo Malik Juma Ramadhan amesema wataendelea kuwajenga wanafunzi kwenye misingi ya kusoma vitabu ili kukuza uelewa na kuinua ufaulu kwa wanafunzi hao.
Kikawaida kila muda ukienda ndo mashirikiano yanapungua, lakini sisi tunataka kila muda ukienda ndio mashirikiano yazidi kuendelea. Kwa hiyo tunawaambia wazazi kwa maana wazidi kushirikiana na walimu na uongozi wa skuli na Salamu kwa jumla kuhakikisha watoto wao elimu, lengo la elimu linafikiwa na kile wanachojifunza kiwe kinawafika vizuri kabisa. Kwa hilo nawaomba wazazi, na si wao tu, na wazazi wengine mlioko hapa, mashirikiano ni jambo muhimu kabisa ambalo sisi ndilo tunalolitarajia kutoka kwenu. Elimu, kuna mwalimu, kuna mwanafunzi, kuna na mzazi. Hizi nguzo tatu lazima zishikane. Mmoja ikikatika, msingi wa kusoma kwa mwanafunzi unalegalega. Jambo la pili ni kuhusiana na watoto ambao wamesoma vitabu na kuigiza. Huu ni mwanzo, lakini tunataka kujenga tabia ya watoto kujisomea vitabu. Tabia ya watoto kujisomea vitabu, kukijua kilichokuwa kwenye kitabu, kuweza kukiigiza, kuweza kukihadithia. Na ndio maana mkaona leo hii hapa, japo wengine wanawezekana hawakufahamu moja kwa moja, lakini japo wamefarijika na vituko vile vitatu vinavyopatikana katika story. Kwa hiyo mtoto atakapopewa kitabu skuli, nyumbani umtafutie usaidizi. Inawezekana ikawa wewe mwenyewe unaweza umeshindwa, Lakini mtafutie mtu wowote wa kumsaidia.
Awali meneja wa Assalam Community Foundation ndugu Sadik Mohamed Ali amesema Assalam Community itaendelea kuiunga mkono serikali kwa kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu bora.
Sisi Assalam ni taasisi ambayo tumeangaza zaidi katika upande wa elimu na kutoa huduma za kielimu. Kwa hiyo sehemu moja wapo tuna hii programu ya skuli ambayo inaitwa Assalam International School, na kwa ufupi tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, programu hii unavyoiona inajumuisha wanafunzi ambao wanatoka vijiji vitatu, Kizimkazi Mkunguni ikiwa ni wenyeji, Kizimkazi Dimbani na Kibuteni pale roundabout. Kwa hiyo hawa wote ni wenyeji au ni walengwa wa hii project ya Assalam School. Kwa hiyo na uendeshaji wake ni uendeshaji ambao unatoka 90% kwa upande wa taasisi, maanake taasisi tunafadhili kila kitu ikiwemo gharama zote za masomo, vifaa vya skuli na vitu vinginevyo. Na kwa upande wa pili kuna upande wa elimu ambao wao wanatoa nguvu zao, muda wao na utimamu wao kuweza kutoa taaluma na taswira na kuzalisha nguvu kazi ya miaka inayofuata. Na upande wa tatu tuko upande wa wazazi ambao kama Assalam tumeomba wazazi watusaidie kitu kimoja, kuhakikisha wanafunzi wanaendeleza utaratibu wa kujisomea na kufanya kazi wanapotoka nje ya skuli, wanaporudia nyumbani.
Mahafali hayo ya skuli ya Assalam International School ni ya sita tangu kuanzishwa kwa skuli hiyo. Abdullahi Abdallah, ASAM Online TV.